Tunampongeza Rais wetu Mama Samia hapa Tanzania, na waziri wetu, waziri wa maji Juma Aweso anaupiga mwingi. Tutunze vyanzo vya maji, tupate maji safi na salama.
Maji ni uhai wa viumbe vyote, binadamu mpaka kwa wanyama.
Sisi watu wa Geita tulifurahia.
Leo kamati ya usalama tuliona walau tuwe na ziara ya kupita kuukagua mradi kutokea kwenye chanzo cha maji kupita kwenye njia yote mpaka kuja hapa ambako ndo tutakuwa tuna tanki kubwa kwa ajili ya kuanza sasa kusambaza maji kwenda kwenye makazi ya wananchi. Na leo tumejifunza mambo mengi sana, lakini nitangulie kumshukuru sana sana sana, na tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hata baada ya jina lake tulioko hapa tutashindwa kumpongeza walau kwa makofi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na njema ambayo ameifanya. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameendelea kutafuta fedha za kuhakikisha kwamba tunakuwa na miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inakwenda kutatua changamoto ya maji. Mradi huu una zaidi ya dola za Kimarekani milioni 53.4. Ni zaidi ya bilioni 124 za Kitanzania zimewekezwa kwenye mradi huu. Tunakwenda kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji kwa kiwango kikubwa kwenye mji wetu, na tumetembea kuanzia kwenye chanzo mpaka hapa, tumeona kazi kubwa ambayo imefanyika, kazi inaendelea. Nitangulie tu kwa kweli kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kwa hakika tutaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema ili wananchi wetu waendelee kupata neema hizi ambazo Mheshimiwa Rais ameendelea kuzileta kwenye maeneo yetu. Lakini mbili, tumeona kazi kubwa ambayo mkandarasi ameifanya. Wanasema mnyonge mpeni haki yake. Ule msemo wa mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni haujakaa vizuri sana, kwa sababu ushamnyonga mtu haki yake unampa. Kwa mnyonge apewe haki yake. Tumetembea, tumeona kazi kubwa ambayo mkandarasi anaifanya. Kwa kweli we are very proud of the work done by Afcons contractors. Congratulations for the better job you have done. Tumeona kuanzia mwanzo kule, tumeona kwenye intake kazi kubwa inaendelea, tumekwenda kwenye water treatment area kazi kubwa inaendelea, tumeangalia matenki ambayo yatatumika kuhifadhia maji na sasa tuko hapa tunaona kazi kubwa ambayo inaendelea hapa. Tuwapongeze pia wenzetu wa GEUWASA kupitia mkurugenzi wa GEUWASA kwa kazi kubwa ya kiusimamizi ambayo mnaendelea kuifanya kwa niaba ya wizara yetu ya maji. Tunaamini ya kwamba mkataba huu utakamilika kwa wakati.